The beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Mtumiaji huyu wa TikTok anayejulikana kwa jina la Breaking Pop siku moja alikuwa amepaki gari lake huko California, na ndipo katika ile sehemu ya parking akagundua kitu cha ajabu. Watch.
Okay, where is this car that's reflecting on this Boston Pizza window? It's a Corvette C8. I seriously don't see that car anywhere. Where's that car? What? Where is that car? Hello, where's that car? Where is this car?
Kwenye dirisha lile ilionekana kulikuwa kuna gari la orange linalojulikana kwa jina la Corvette C8, lakini kijana huyo akiangalia sehemu ya parking gari lile lilikuwa halionekani. Kijana huyo baada ya kuiposti video hii, kuna baadhi ya watu walimwambia aende kuangalia vizuri, huenda ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa imebandikwa kwenye kioo kile. Na ndipo kijana huyo alipokwenda, tazama ilivyokuwa.
Okay, we are back at the same parking lot because one of the many comments you guys were saying is go walk up to it. The car is either inside of the pizza parlor or it's a wrap on the window. I don't know. Let's check it out. So I'm walking to it right now. If you look at it actually from this point of view, the reflections look kind of accurate. There's a pizza place. There's a white car reflecting. That's right here. And no, there's like no car in here.
Kijana yule alipokwenda eneo lile, kioo kile kilikuwa kinaonyesha kila kitu ambacho kilikuwa mbele yake, lakini gari lile lilikuwa halipo tena. Kijana huyo baada ya kutoka hapo, alipoposti video hiyo, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda kweli gari lile lilikuwa sio gari la kawaida, huenda lilikuwa ni gari la majini. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alisema kwamba katika nyumba yake amekuwa akisikia kama kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajigonga gonga mara kwa mara, na pindi akienda kuangalia haoni kitu chochote. Na ndipo siku moja akaona atege CCTV kamera katika nyumba yake ili aangalie ni nini kinachogonga mara zote pindi inapofika nyakati za usiku. Na ndipo baada ya kutega CCTV kamera, kitu alichokinasa hakuamini kilichotokea. Did you see it? Mdoli ule wenye sura ya nyani ulionekana unajiinua wenyewe bila ya mtu yeyote kugusa, na baada ya muda ukajilaza tena. Kijana huyu baada ya kutazama kwenye CCTV camera hakuamini kile alichokinasa, na ndipo alipoona aiposti video hiyo. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda mdoli huo umeingiliwa na majini, na kuna wengine wakasema kwamba huenda video hiyo imeeditiwa. Je, kwa upande wako unafikiri hiyo imeeditiwa ama ni ya kweli? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako.
Huko Texas kuna jengo moja linalojulikana kwa jina la Degan's Grocery. Baada ya muda jengo lile lilibadilishwa likatumika kama jengo la matibabu ya wagonjwa wa akili. Kuna kijana mmoja ambaye ni mhudumu, alikuwa anafanya kazi katika jengo lile. Alikuwa anapenda kwenda na mbwa wake katika eneo hilo la kazi mpaka inafika muda wa jioni, kijana huyo na ndipo anarudi na mbwa wake. Na ndipo baada ya muda mrefu kuweza kupita, kijana yule baada ya kufariki na mbwa wake, ilipopita baada ya miaka kadhaa, jengo lile likabadilishwa ikawa ni sehemu ya hotel. Wafanyakazi wa hoteli hiyo na hata wateja waliokuwa wanakuja katika hiyo hoteli hiyo wakawa wanasema kwamba wamekuwa wakikutana na mzimu wa kijana mmoja anajulikana kwa jina la Wexas na mbwa wake. Baada ya malalamiko mengi ya wateja na wahudumu, na ndipo wakaamua kutega CCTV kamera katika jengo hilo. Tazama kitu walichokinasa. Did you see kilichokuwa kinatokea? Tazama vizuri. Watu ambao walikuwa wanaenda kutembelea katika hoteli hiyo walikuwa wanashangaa kama walikuwa wanashikwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwa macho. Did you see? Yaani ni kama kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinawagusa miguuni, lakini kitu hicho kilikuwa hakionekani kwa macho. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ni kwamba huenda ni mbwa yule ambaye alikuwa anakuja na kijana yule anajulikana kwa jina la Wexas ambaye bado anaendelea kutafuta mtu wa kucheza naye. Je, kwa upande wako unafikiri ni nini kinachoendelea hapa? We leave it to you. Kijana huyo siku moja alienda kutembelea katika mapango yanayojulikana kwa jina la Coloma huko Mexico. Katika mapango hayo inasemekana kwamba kuna majini na mauzauza ya kutisha sana. Na ndipo kijana huyo baada ya kutoka katika mapango hayo alisema kwamba huenda kuna mizimu ambayo yanaendelea kumfuatilia hata pindi alipokwenda nyumbani kwake, kwa maana anasema kwamba pindi inapofika nyakati za usiku huanza kusikia kuna vitu vinagonga. Tazama ilivyokuwa.
Lo que peor ahorita es que estoy, bueno, acabo de terminar de hacer el baño. Pues estaba todo normal. Pero ahorita están ruidos raros y se está tocando la puerta, pero quiero que vean que pues no hay nada. Vean, ahí está mi reflejo. Mi reflejo, pero vean de este lado, pues aquí no hay nada. Acá tampoco, vean. Aquí tampoco hay nada. Y aquí justo. Y acá el lugar es bastante pequeño y está mi reflejo. Pero a ver, uy. ¿Escucharon? ¿Escucharon? No hay nada.
Kijana huyu anajulikana kwa jina la Axel alianza kusikia kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinagonga katika bafu moja ambayo ilikuwa inapatikana katika jengo hilo. But umekiona kiumbe hicho? Tazama vizuri. Kijana huyu baada ya kusikia katika bafu ile kulikuwa kuna kitu kinagonga, alipokwenda kuangalia ilionekana kulikuwa kuna sura ya mtu ambayo ilikuwa inamchungulia kutokea ndani ya bafu ile, lakini pindi alipofungua mlango wa bafu ile, cha ajabu kulikuwa hakuna mtu yeyote. Kijana huyu baada ya kuposti video hiyo online, na ndipo kuna baadhi ya watu walimwambia huenda kuna kitu ambacho umekinasa, tazama vizuri video yako. Na ndipo kijana huyu baada ya kutazama video ile akagundua kweli kulikuwa kuna kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa kina sura kama ya mtu ambacho alifanikiwa kukinasa. So kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? We leave it to you.
Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Ilikuwa ni alfajiri mida kama ya saa 12 asubuhi. Kijana huyu alisema kwamba CCTV kamera yake ilifanikiwa kunasa vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinaendelea kutokea katika nyumba yake. Tazama. Did you see it? CCTV kamera ile ilifanikiwa kunasa sauti ambayo ilikuwa inayosema hello, ambayo ilimfanya mbwa yule apanic. Kijana huyu anasema kwamba siku hiyo hakuwepo nyumbani kwake, hivyo alikuwa amemfungia mbwa wake ndani. Swali ambalo alibaki akijiuliza ni kwamba sauti ile ni sauti ya kiumbe gani na sauti ile imetokea wapi? Kwa maana matukio hayo hayajawahi kutokea katika nyumba yake kabla. Sasa hayo yote yametokea wapi? So kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? Na je, mpaka sasa bado huamini katika mambo hayo? You decide. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.